Vijana wametakiwa kujiunga na vikundi mbalimbali ili waweze kujikita katika shughuli zinazoweza kuwaingizia kipato kwa kuwapatia mikopo. Mariam Kasawa ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Ni katika mdahalo ulioandaliwa na Taasisi ya Uendelezaji wa Mifumo ya Masoko ya Kilimo AMDT, ambao umewakutanisha wadau mbalimbali ili kujadili kuhusu vijana na upatikanaji wa mitaji kuhusu kilimo biashara. Baadhi ya vijana waliohudhuria katika mdahalo huo, wao wanasema ni wakati sasa wa vijana waliohitimu vyuo na ambao wapo mitaani kujiingiza katika vikundi mbalimbali ili waweze kupata mikopo itakayowasaidia wao kujikita katika kilimo.
Ambacho nimekipata mahali hapa ni kwamba fursa zipo nyingi ambazo zimetolewa na serikali na halmashauri kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo namshauri kijana yule ambaye amemaliza chuo au hana kazi ya kufanya ajiunge kwenye vikundi vya vijana vya mtaani pale, kuna mikopo inatolewa, ajiunge, atapata fursa hiyo. Zipo fursa nyingi sana za mikopo na wanawake na vijana.
Vijana wengi wameenda shule, lakini tuseme wanahadaika na maisha ya mjini, lakini mjini hakuna fursa za kilimo. Wako wengi ambao wanatoka vijijini lakini wameloea mjini. Warudi vijijini, wajiorganize kwenye vikundi, wapitie hata mashamba ya nyumbani tu walionayo, mifugo walionayo, wakijiorganize vizuri na wakaenda kwa viongozi wao kuanzia zile ngazi za chini kabisa, wanaweza wakapata maelekezo mazuri na wakanufaika na mfumo mzima wa wizara kwa sasa ambao unawategemea sana vijana.
Akizungumza wakati wa kufungua mdahalo huo, mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi amesema utambuzi wa vijana katika maeneo mbalimbali ni njia rahisi itakayoisaidia serikali kuwasaidia vijana.
Kubaliana kwamba umuhimu wa vijana lazima tuongee nao, tuwatambue na tuwajue. Na ofisi ya Waziri Mkuu tunao wajibu wa kuwatambua vijana wote nchini wa kila hali, wa kila namna. Kuwatambua ni hatua mojawapo nzuri, lakini ya pili ni kuwasikiliza. Vijana lazima wasikilizwe. Mbali na kuwatambua tu ni vijana, wapo waliosoma, wasiosoma, wapo wenye changamoto za labda ulemavu na wapo ambao hawana changamoto, wapo ambao wana changamoto kubwa za kiuchumi, wapo ambao hawana changamoto labda pengine ni za kati.
Aidha, Mheshimiwa Katambi amesema kujenga uchumi ni lazima kuanzie kwenye ngazi ya familia ili kuweza kujenga nchi, ambapo amesema tayari serikali imeanzisha mfumo mpya wa mikopo ikiwemo kukopesha mtu mmoja mmoja na vikundi.
Mfuko wa maendeleo ya vijana umeendelea pia kutoa fedha na kusaidia kuwapatia mitaji pamoja na kuwajengea uwezo wa malezi, yani mentorship, ambayo ndio kazi kubwa pia AMDT inafanya katika maeneo ya kilimo. Kwa kweli ni jambo ambalo lipo na sera ya maendeleo ya vijana tunataka sasa hivi baada ya hatua fulani tunaenda kwenye hatua za kitaalamu, tuwashirikishe wote na taasisi zote zinazohusiana na masuala ya vijana akiwemo AMDT, tutawashirikisha ili muweze kutusaidia kuleta hoja zitakazotengeneza sera bora. Sera bora ina
Mdahalo huu unalenga kuwasaidia vijana upatikanaji wa mitaji kuhusu kilimo biashara, ambao umeambatana na shuhuda mbalimbali za vijana na wadau kuhusu kilimo, na baadhi yao wamepata nafasi ya kuainisha changamoto wanazokumbana nazo. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.